Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu ambao mnafuatilia majalisi zetu, tumekuja tena kwa mara nyingine, ikiwa hii ni majlisi ya 8, lakini mpaka sasa hatujapata muradi wetu. Balaghtu muradi wa niltul muna. Sasa sisi ile muna bado mpaka sasa hatujapata. Majalisi nyingi zilizopita mimi nilikuwa nikikariri nikisema tunaomba majibu ya hadithul jariya. Hadithul jariya ni hadithi aliyopokea Muawiya ibn al-Hakam ambayo ipo katika kitabu Sahihu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza binti mmoja akamwambia, aina Allah, Allah yuko wapi? Yule binti akasema, Allahu fi sama, Allah yupo katika mbingu. Mtume alikubali majibu ya yule binti. Lakini pia hadithi ya Isra na Mi'raj tuliomba pia tupate majibu. Mtume alipokwenda Isra na Mi'raj kule juu alimfuata nani? Kule juu Mtume alimfuata nani? Tunasubiria majibu kutoka kwa ndugu zetu. Tunaomba kwa mara nyingine tupate majibu ya hizi hadithi, kwa sababu hadithi ziko wazi, zinaonyesha kabisa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake. Nukta yetu ya leo hasa itabezi katika maneno ya Imamu Tabari, na tulijaribu katika majlisi iliyopita kutoa maelezo kwa kiasi chake, na kuna nukta ambazo tulitarajia tutapata maelezo, lakini mpaka sasa hatukupata majibu. Lakini shekhe amekuja akasema kuwa mimi nilikosea katika kufasiri neno wa aula almaani. Kwanza ndugu zangu, mimi niseme kitu kimoja. Katika kipengele hiki mimi ninayakini kuwa sijakosea, na kusema hivi sina maana kuwa labda sikosei, hapana. Kwa nini? Kwa sababu neno aula katika matumizi yake lina maana ya aqrabu, na hata ukisoma ile hadithi mfano iliyokuwa katika Muslim, katika Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja kulisifu kundi la sahaba Ali ibn Abi Talib, kundi ambalo litakuja kuwapiga makhawarij. Mtume alitumia, yani hadithi imepokelewa katika matamko tofauti tofauti. Moja katika matamko ambayo Mtume aliyatumia alisema aula taifataini ila alhaqi, lile kundi ambalo lipo karibu zaidi na usawa. Na mimi niliposema wa aula almaani, na maana iliyokuwa karibu zaidi, yani nilikuwa nakusudia maana iliyokuwa karibu na usawa. Hilo ndilo ilikuwa lengo langu. Kwa nini? Kwa sababu neno aula mara nyingi halifidishi tahdidan, bali linafidisha takriban au takdiran. Na kusema hivyo si kwa maana labda mimi sikosei, hapana, kila mtu akosea, lakini mimi hapo sikuona kama hilo ni kosa, kwa sababu neno aula katika matumizi yake yanajulikana.
Mimi nilichotaraji ni kupata maelezo ya maelezo haya tuliyoyatoa sisi, kwa sababu maelezo haya si yangu, ni Imamu Tabari. Imamu Tabari rahimahullah asema hivi katika kauli ya Allah aliposema thumma stawa ila sama, Imamu Tabari asema maana yake ala alaihinna, Allah akawa juu ya hizo mbingu saba. Ala alaihinna, akawa juu ya hizo mbingu. Wartafaa, na akanyanyuka. Fadabbarahunna biqudratihi, kisha hizo mbingu saba akazipangilia kwa uwezo wake. Wa khalaqahunna, akaziumba sab'a samawati, mbingu saba. Ala ina maana ya juu na irtafaa pia ina maana ya juu. Na kama tutakavyokuja kuona kuwa Imamu Tabari hapa alikusudia kuwa Allah yuko juu katika kauli hii, Allah yuko juu kiufalme, uluwa sultanin, Allah yuko juu ujuu wa kiufalme, sio ule ujuu wa kisehemu. Mimi nasubiria katika kila nukta wanayoizungumza watoe ufafanuzi, lakini wallahi hatutopata ufafanuzi hata mmoja. Wao kazi yao ni kutia shubha tu, min kalami nasi, katika maneno ya watu, maanake ni uwingi. Toba ni uwingi. Ehe, yani mwataka mseme nini? Hatupati majibu. Bado tunaendelea ili tuone, je, ndugu zetu maneno ya Imamu Tabari kweli wao wenyewe wameyaelewa au wanatutuhumu tu kwamba sisi hatuelewi, ufahamu wetu ni mbovu? Ndugu zangu Waislamu, nataka tuelewane kuhusu kitu kimoja. Ukisoma baadhi ya vitabu vinavyotaja manahij za mufassirin, Imamu Tabari rahmatullahi alaihi katika tafsiri yake mwanzo mpaka mwisho akisema hivi: wataawilu qawlihi ta'ala au wa fi taawilihi kadha, anakusudia tafsiri. Imamu Tabari yeye mwenyewe akisema wataawilu qawlihi, anakusudia na tafsiri ya kauli yake. Hii ndiyo manhaji aliyopita nayo Imamu Tabari katika tafsiri yake. Soma manahij almufassirin kuanzia Imamu Tabari mwenyewe na mufassirina wengine waliokuja, kina Alimamu Razi, kina Alimamu Albaghawi, kina Alimamu Alqurtubi, kina Ibn Kathir. Kila mmoja ana manhaji yake katika kitabu chake, katika uandishi wake na katika kutumia baadhi ya mustalahat. Na hata hili Na ukienda katika vitabu vya hadithi, mfano ukienda katika Sunan ya al-Imamu Tirmidhi, kitabu cha hadithi, Imamu Tirmidhi ndiye mwanachuoni ambaye anakithiri sana kutaja neno gharib katika kitabu chake. Hadithi nyingi utasikia Imamu Tirmidhi akisema, hadithi nyingi utasikia Imamu Tirmidhi akisema hadithun gharib, hadithun gharib. Imamu At-Tirmidhi anaposema hadithun gharib, yeye mara nyingi anakusudia kuwa hadithi hii ni gharib kwa mujibu wa istilahi za wanawachuoni wa ilmu ya hadithi. Tukisema hadithi gharib ni hadithi iliyopokelewa na mtu mmoja. Lakini kuna muda Imamu Tirmidhi anaposema hadithun gharib anaashiria kuwa hadithi iko na udhaifu. Lakini ukija kwa wanawachuoni mutaakhirin kama vile kina Ibn Kathir, mwanachuoni Ibn Kathir ukisoma tafsiri yake mwanzo mpaka mwisho, Ibn Kathir ukikuta kuna sehemu ametaja yeye mwenyewe, sio amenukuu. Ukikuta sehemu ametaja amesema hivi, hadha hadithun gharib, ndani ya tafsiri yake ujue hadithi hiyo ni dhaifu. Ukisoma kitabu Nasbu Raya cha Az-Zailai akitaja sehemu akisema hadithun gharib, ujue hadithi hiyo ni dhaifu. Na wengineo, mfano hata kitabu Badrul Munir na vinginevyo, yani wale wanaochuoni mutaakhirin, kuna baadhi wakitumia neno wakisema hadithun gharib wanakusudia kuwa hadithi ni dhaifu. Lakini kwa kudamaa wale wanaochuoni wa zamani wakisema hadithi gharib wanakusudia ni gharib kwa mujibu wa taarifu yake kuwa ni ile hadithi iliyopokelewa na mtu mmoja. Kwa hiyo hata al-Imamu Tabari yeye anapolitumia neno taawili katika tafsiri yake, yeye anakusudia tafsir. Anapotumia neno taawil yeye anakusudia tafsir. Na kuna wanawachuoni wengine wakisema taawil kwa maana ya taawili.
Anawaeleza watu sasa wajue katika hoja ya msingi. Hoja ya msingi iko hivi ya kwamba kama patafasirika neno hili kwa maana irtafa, yani al-ulu wal-irtifa, kwa maana yupo juu na amenyanyuka, kutaleta hoja ya pili. Hoja ya pili ambayo itakayoletwa ni ipi? Ni kwamba je, alikuwa chini ya hiyo mbingu au arshi, kisha baadaye akapanda juu yake. Hii ni hoja ambayo anaileta nani? Al-Imamu Tabari, kwa maana likitafsirika ili neno kwa maana al-ulu wal-irtifa, na likatafsirika kwa maana ya dhahiri, bila shaka kutakuja hoja ambayo itakayosema ya kwamba je, huyo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa chini kisha baadaye akaja juu. Ndiyo maneno ya Imamu Tabari analeta hoja hiyo.
Ndugu zetu bado wanafanya shubha, yani mimi naita ni shubha. Kwa nini? Kwa sababu maneno ya Imamu Tabari yasema hivi, sikiliza vizuri ndugu yangu mfuatiliaji wa hizi majalis. Imamu Tabari anasema walajabu mimman ankara almaana almafhuma, ajabu kwa mtu anayepinga maana inayojulikanwa katika maneno ya Waarabu, fi taawili qaulillahi, katika tafsiri ya kauli ya Allah aliposema thumma stawa ila sama, alladhi, tafsiri ambayo huwa bimaana aluluu walirtifaa. Kwa hiyo hapa Imamu Tabari anafasiri, anasema istawa huwa maana yake ni aluluu walirtifaa. Mpaka hapa maneno yako wazi, mpaka hapa maneno yako wazi. Allah aliposema thumma stawa, manake kisha akawa juu.
Kisha shekhe anasema watu wanakimbia kufasiri hivi. Kwa nini? Shekhe anasema haraban inda nafsihi, wanakimbia kwa sababu wanaona katika nafsi yake, min an yalzamahu bizamihi, kuwa itamlazimu yeye kwa madai yake, idha taawalahu bimaanahu almufham, kama atafasiri neno istawa kwa ile maana yake inayojulikanwa, an yakuna innama ala wartafaa baada an kana tahtaha. Imamu Tabari anasema wanashindwa kufasiri neno istawa kwa maana ya juu kwa sababu wanasema hivi, kama tukifasiri istawa kwa maana ya juu, maanake Allah alikuwa chini kisha baadaye akawa juu. Haya ndiyo maneno anayosema nani? Imamu Tabari. Ndio maana hapa akasema haraban inda nafsihi. Hii haraban katika lugha tunasema ni mafuulun liajli. Tukisema ni mafuulun liajli, tupata faida gani? Faida tunayoipata ni hii, kuwa hawa wanaofanya taawili, wanaofasiri neno istawa kwa maana labda ametawala au ameelekea, wanafasiri hivyo kwa nini? Kwa sababu wanakimbia. Wanafasiri hivyo kwa nini? Kwa sababu haraban, wanakimbia ile tafsiri halisi, kwa sababu wanaona tukisema akawa juu maanake kama vile alikuwa chini.
Wanakimbia kufanyaje? Kutafsiri kwa maana ya dhahiria. Sawa? Kwa sababu maana ya dhahiria ina maswali mengi, inajikanganya. Ndio maana yake.
Maelezo aliyoyatoa si ya kweli, ni maneno siyo sahihi. Eti Imamu Tabari kwa maana ya maneno yake ni kuwa ukifasiri zile aya katika njia ya udhahiri kuna maswali mengi, kuna mkanganyiko. Si kweli. Kwa nini si kweli? Kwa sababu hapa hapa rejea hiyo tafsiri Imamu Tabari, hapo hapo Imamu Tabari amesema hivi, wa aulal maani, katika hizi maana zote maana iliyokuwa karibu na usawa ni kusema hivi, istawa maana yake ala alaihinna, amekuwa juu ya hizo mbingu saba, wartafa, na akanyanyuka. Kama Imamu Tabari angekuwa anakataa kuwa watu wasifasiri Qur'ani, hasa hizi aya zinazomhusu Allah kwa uwazi wake, kwa sababu zina mkanganyiko, zina maswali mengi, basi yeye angetakiwa kuwa wa kwanza. Bali si hivyo tu, katika haya haya maneno hapa Imamu Tabari akasema hivi. Hebu kwanza tumsikilize, alafu tuje tuyasome haya maneno.
Akasema kama ni hivyo, mbona unasema ya kwamba neno istawa maana yake ni aqbala, ni kuelekea.
Istawa
Afakana mudbiran, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameipa mgongo hiyo mbingu?
Nakuja swali sasa.
Linakuja swali. Maanake hapa anatengeneza challenge al-Imamu At-Tabari ili kuonyesha ukitafsiri kwa hivi litakuja swali la namna hii, ukitafsiri kwa hivi litakuja swali la namna hii.
At-Tabari
Ndio usahihi wa maneno ya al-Imamu Tabari haya.
Hivi ndugu zangu, lillahi tuzungumze ule ukweli. Hivi mnamuelewa huyu ndugu yetu? Hivi mnamuelewa anachozungumza? Sasa hebu tuyasome hayo maneno Imamu Tabari. Imamu Tabari anasema hivi, fayuqalu lahu, ataulizwa. Fayuqalu lahu, ataulizwa. Zaamta, umedai, anna ta'wila qawlihi, kuwa tafsiri ya kauli ya Allah aliposema istawa maana yake ni akbala. Maana yake mpaka hapa tunagundua kuwa kumbe kuna watu walifasiri neno istawa kwa maana ya akbala. Akbala ni kukielekea kitu. Sasa Imamu Tabari anasema yule atakayefasiri neno istawa kwa maana ya akbala, tuelewe kuwa ukifasiri neno istawa kwa maana ya akbala, hiyo sio tafsiri yake sahihi. Tafsiri yake sahihi hasa Kama alivyotaja Alimamu Tabari, istawa ina maana ya ala, kuwa juu, kama Allah alipomwambia Nuhu alayhi salam, fa idha stawaita anta wa man ma'aka ala alfulki, na pindi utakapokuwa juu wewe na wale uliokuwa nao katika jahazi. Kwa maana istawa ina maana ya juu. Sasa kuna watu wakafasiri neno istawa kwa maana ya akbala, akaelekea. Imamu Tabari anasema sasa mtu atakayefasiri kwa tafsiri ambayo sio ile inayojulikana, fayuqalu lahu, ataulizwa mtu huyo, zaamta, wewe umedai, anna ta'wila qawlihi, umedai kuwa tafsiri ya neno istawa ni akbala. Swali Imamu Tabari analileta kumuuliza huyo mtu sasa ambaye anafasiri neno kinyume na lilivyokuja, kama wanavyofanya ndugu zetu. Imamu Tabari anasema afakana mudbiran ani samai, hivi kwani Allah alikuwa ameipa mgongo mbingu ndio baadaye akaielekea? Fa aqbala ilaiha. Fa in qala, akisema laisa biiqbali fi'lin, sio kule kuelekea kwa kivitendo kuwa hivi alielekea kabisa hivi akaielekea, sio hivyo. Walakinahu iqbalu tadbiri, lakini ni kule kuelekea katika kupangilia namna Allah alivyoiumba ile mbingu na akaipangilia, ndio ikbali inayokusudiwa. Qila lahu, basi mtu huyo ataambiwa fakadhalika, basi hivyo hivyo, qul, sema hivi, ala alaiha, kuwa Allah amekuwa juu ya hizo mbingu saba. Angalia haya maneno ya Imamu Nawawi, ya Imamu Tabari, anasema fakadhalika, basi hivyo hivyo, qul, sema. Nani aseme na aseme kitu gani? Imamu Tabari anasema sema hivi, ala alaiha, Allah amekuwa juu ya hizo mbingu saba, ulu wa mulkin wa sultani, ujuu wa ufalme na usultani, la ulu wa intiqalin wa zawal, sio ule ujuu wa kuhama na kuondoka. Hapa Imamu Tabari anampinga yule aliyefasiri neno istawa kwa maana ya kuja. Ndio Imamu Tabari anamuuliza, kwani Allah hiyo mbingu alikuwa ameipa mgongo ndio akaielekea? Hao ndugu zetu wanatuambia eti Imamu Tabari anatueleza kwamba anawapinga wale wanaofasiri yale matamko kwa udhahiria wake. Nani amekwambia? Maneno ya Imamu Tabari yako wazi. Na kama hilo halitoshi, majlisi iliyopita sisi tulisema hivi, Imamu Tabari mwenyewe anathibitisha, rejea katika Suratul Hadid. Suratul Hadid inapatikana juzu ya 4. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwa ma'akum, na yeye Allah yuko na nyinyi. Imamu Tabari asema hivi, wa huwa shahidun alaykum ayyuhan nasu, na Allah anakuoneni enyi watu. Wa huwa ala arshihi, na yeye Allah yuko juu ya arshi yake. Fauqa samawatihi sab'i, juu ya mbingu zake saba. Je, Imamu Tabari hapa napo amefasiri neno kwa udhahiria wake au amelifasiri neno akaliacha kama lilivyo? Mtatupa majibu, mtatupa majibu ndugu zetu. Kwa hiyo maneno ya Imamu Tabari alhamdulillah yako wazi. Imamu Tabari anataka watu wanapofasiri zile aya zinazomhusu Allah wazipitishe kama zilivyo. Usifasiri neno istawa kwa maana ya akbala, bali sema istawa kwa maana amekuwa juu.
Wakadhalika, na hivyo hivyo, ala alaiha uluwa mulkin wa sultan. Tunaposema ulu ni nini? Anasema ala alaiha ni kuwa juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ujuu wenyewe wa upi? Mungu yuko juu. Sikiliza mwenyewe anatafsiri al-Imam Tabari, anasema uluwa mulkin wa sultani ni ujuu wa ufalme na utawala tu basi, sio yeye mwenyewe ndo yupo.
Hiyo mwenyewe yupo Alimamu Tabari hajasema hivyo. Kasema ujuu wake ni ujuu wa ufalme na utawala, na ndiyo tawili hiyo.
Kitaalamu hii huwezi ukaita ni taawili. Imamu Tabari aliposema ala alaihinna, Imamu Tabari asema hivi thumma stawa ila sama. Imamu Tabari asema ala alaihinna, kisha Allah akawa juu ya hizo mbingu saba. Ujuu upi? Wa kiufalme. Sasa huyu shekhe anasema hii ni taawili. Hii sio taawili, kwa sababu taawili ni kulitoa neno katika tafsiri yake. Istawa maana yake ni ala, ni kuwa juu, na Imamu Tabari amefasiri hivyo hivyo, akasema hivi wa aula almaani, na maana bora katika hizo maana zote, ala alaihinna, ni kuwa Allah amekuwa juu ya hizo mbingu saba. Unasemaje hii ni tawili wakati istawa ina maana ya ala? Kuna dalili tumeitoa katika kauli ya Allah alipomwambia Nuh, fa idha stawaita anta wa man ma'aka. Fa idha stawaita, kisha utakapokuwa juu, anta wewe Nuhu, wa man ma'aka, na wale uliokuwa nao, filfulki, katika jahazi. Muona neno istawa likatumika kwa maana ya juu. Sasa Imamu Tabari anachopinga, anawapinga nyinyi mnaokataa maana mkaleta maana nyingine. Wanasema istawa akbala, ndio Imamu Tabari akawauliza, kwani akbala umekataa nini? Kwa sababu mnachojua nyinyi ni kuwa tukisema Allah yuko juu mnaelewa labda alikuwa chini baadaye akawa juu. Sasa mkakimbia huku mkaenda kufasiri, mkawa mnasema istawa manake akbala. Wengine katika vitabu vyao wanasema istawa manake ametawala. Sasa Imamu Tabari anawauliza, ukisema istawa manake akbala amekuja, kwani hiyo mbingu alikuwa ameipa mgongo? Na vile vile hata ukisema istawa ametawala, kwani kuna mtu alikuwa anashindana naye baadaye akatawala? Imamu Tabari anarudi pale pale, ndio maana akafasiri akasema istawa maanake ala, akawa juu, alaihinna, ya hizo mbingu saba, ujuu wa kiufalme, kama tunavyojua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana uluwa almakani na uluwa sultani. Na hili tulilieleza na hakuna mtu atakayepinga atakayesema hakuna uluwa sultani wala uluwa almakani, kwa sababu zote ni hadithi zimekuja na tunasubiria majibu ya hadithi ya Isra na hadithi ya Aljaria.